Nakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti mgongano wa maslahi na sheria nyingine za nchi na hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Mimi Geoffrey Ildephonse Mwambe naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Geoffrey Ildephonse Mwambe naapa kwamba katika kazi yangu ya mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kasi ya serikali ni kutoa matokeo tarajiwa. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kwenda kusimamia elimu, kuhakikisha kwamba matokeo tarajiwa na changamoto zilizopo kwenye elimu tunashirikiana na katibu mkuu pamoja na watendaji wengine wa serikali katika ngazi ya wizara, mikoa na halmashauri kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu katika elimu na kukabiliana na changamoto mbalimbali, upungufu wa walimu, masuala ya miundombinu, masuala ya maabara, masuala ya motisha kwa watumishi kwa maana ya walimu, lakini pia kujenga misingi ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uwajibikaji, nidhamu na maadili katika uendeshaji wa kazi serikalini. Na kwa ujumla hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo nitaanza nayo.
Kwanza kuimarisha kilimo, kile kilimo kisaidie kulisha hii standard gauge railway ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Tuitumie ile corridor kwa uzalishaji na kuongeza chakula kuja kulisha Dar es Salaam. Morogoro pia wakati wa Mwalimu ilikuwa ndio ina viwanda, ilikuwa na viwanda 13. Sasa tunataka Morogoro iendelee kuwa na viwanda. Nilipokuwa uwekezaji nilikuwa na promote wawekezaji. Sasa naenda kutekeleza. Naenda sasa kuhakikisha viwanda vinajengwa pale Morogoro. Kwa sababu tayari kilimo kinakuwepo Morogoro, mazao yote yanastawi.
Kasi iliyoko sasa, tunaamini tukishikamana Watanzania kwa pamoja tutaiweka taifa letu katika mazingira mazuri. Na mimi kama mwakilishi wa Tanzania huko ninakotumwa kwenda, nitatumia uwezo wangu wote kutekeleza diplomasia ya mwelekeo wa sasa wa kiuchumi zaidi. Hatutaacha kutimiza majukumu mengine ya kidiplomasia, lakini dunia sasa inakimbia kushindana kiuchumi zaidi kuliko mazingira yaliyokuwepo huko nyuma.